Zinduka wewe Muislamu mwanamme na wewe Muislamu mwanamke juu ya aya hii, iangalie vizuri. Allah subhanahu wa ta'ala anatoa tahadhari na makatazo. Anasema, enyi ambao mmeamini, wasikupumbazeni nyinyi watoto wenu, mali zenu na watoto wenu kuiacha dhikri ya Allah. Mali zenu na watoto wenu zisiwashughulisheni nyinyi mpaka mkafikia kuacha dhikri ya Allah, mkaacha kumtaja Allah na kumkumbuka yeye, mkaacha kuswali, mkaacha kufunga, mkaacha kufanya mambo ya ibada kwa sababu ya mali, biashara zenu, kazi zenu na shughuli zenu, au kwa sababu ya watoto wenu. La tulhikum amwalukum wala auladukum an dhikrillah, katazo hilo. Waman yaf'al dhalik, na atakayefanya hivyo, hao watakaofanya hayo wakayakiuka makatazo haya, faulaika humul khasirun, hao ndio waliopata hasara. Hao ndio watu waliopata hasara. Vipi wanashughulishwa na watoto wao wakaacha taa? Mtu anaacha jambo la Kiislamu, jambo la maana, afikiria watoto, watoto wangu wajua, watoto wangu hawataki, sasa watoto itakuwaje? Anaacha jambo lile. Usiwe namna hiyo, utapata hasara.